KASACO TV, we make it happen.
Yawe, Yawe, Papa. Yawe moto kela likolo na se.
KASACO TV, we make it happen.
Okay, na mtazamaji wa KASACO TV, mimi naitwa Mama Nchuma Alex Ali 26 number kutokea KASACO TV. Eh bana, na hii hapa imekuja kivingine sana. Behind the camera niko na Gabriel Mtumbadi, alafu big up sana kwa Chile Sangani Baba Feza. Eh bana, leo nipo sehemu fulani pa kijanja ambapo wanafanya mazoezi ARC-EN-CIEL, na unajua bana, mziki ni mdomo mzee wangu, mziki sio vyombo. Lakini day ya leo washikaji zetu wanaenda kufanya kitu ambacho ni amazing sana. Ni maandalizi ya tarehe 21 mwezi wa 10 ambako wanaenda kufanya show kivingine sana hapa kwetu center. Pia wamedai kwamba kutakuwa wasanii mbalimbali ambao watashiriki hapa kwenye timu hii. Kuna maandalizi fulani ambao wanaenda kuyafanya, tukajumuike nao na tujue nini wameandaa tarehe hiyo 21. Hem, twenzetu tukaenjoy, tukaone wenzetu walivyo mazoezini, wanafanya kitu gani hapa. Wana KASACO TV tuko nao hapa. Eh bana, ni hatari na wapo zoezini mzee wangu, wapo zoezini wanaenjoy kama unavyowaona. Hemu waonyeshe mzee wangu tuwaone.
Na butu nalamukaka nango jour après jour. Mpona bolingo babaluki na tombola tombola bango bakoma boya ngai bareve konsidereka lokola ekoni bomuntu ezozonga.
Yawe, Yawe, Papa.
Bokoli
Yawe moto kela likolo na se. Yawe moto kela bambisi na mai ekotola.
Nisalisa Kamasu ndenge tozalaki ye. Kanisa lelo elo ndenge tosangani. Kanisa lelo ndenge tokutani. Kanisa e, kanisa e, mama.
Kanisa oh.
Kanisa Richard Kabasu ndenge tozalaki. Kanisa Melade baby.
Kabangana na kana pema.
Yawe, Yawe, Yawe.
Tobi deja 13 ans yango oyo tobanda bavocal.
Ekangami na minyololo baninga kutu nakomi nde kolekela yeba mama. Nakoma nde kobanga faso na ngai ya kibomwasi, nakoma nde kokelela balingi lukusu botika biso mpe tokontinue na mosala.
Ailete wasiibiwe.
Wapi papa na ngai kanisa mbele ye izalaki watu wawili wapendane, oh mama roho mbili zikutane wililikai mama nafanya nini yeye?
Kukuwe wangwe.
Hata ilipokuwa nyumbani ya maki yangu shamba motimona kweli hapa.
Motema na ngai nyokoli mbula mpona badeception oya mbula makasi motema etonda be érosion.
Bande
Luka solution ata mpona mbula sino motema kutambrike moka mangele na jipe mimia siliko luka balembaya.
hapo hapo twende baba.
Awa bolingo ekei
Nakokota na ngata losambo
Nakokoma na ngata losambo tabu fatu.
Nzambe yene akosoulager nga mateya bakoyokaka na balouange yango ebikisaka nono lomboto.
Nzambe yende akosoulage ngai. Mateya bakoyokaka na balouange yango ebikisaka lomboto.
nakoki te.
Kokangela moto oyo Nzambe asala na mokili kanda toza bakufi tika toluka nzela oyo nyonso se basouffrance ani dembo ani dembo.
Kokangela moto oyo Nzambe asala na mokili kanda. Toza bakufi tika toluka nzela. Oyo nyonso se basouffrance ani dembo dembo.
Awa bolingo ekei
Nakokota na ngata losambo
Nakokota na ngata losambo tabu fatu.
Nzambe yene akosoulager ngai mateya bakoyokaka na balouange yango ebikisaka nono lomboto.
Nzambe ye nde akosoulage ngai. Mateya bakoyokaka na balouange yango ebikisaka nono lomboto lomboto.
nakoki te.
Kokangela moto oyo Nzambe asala na mokili kanda.
Kokangela moto oyo Nzambe asala na mokili ye
Toza bakufi tika toluka nzela.
nzela oyo nyonso se basouffrance ani dembo.
Oyo nyonso se basouffrance dembo.
Endelea.
Je suis à toi de ma vie. Je t'ai donné mon cœur tout entier. Annilaire na ngai ya loboko ya mwasi elati couronne pour l'éternité.
Afande.
Balata ya olo, je suis occupé. Je suis marié à les Barracuda.
Te regarder sans te toucher, c'est ça mon problème. Te regarder sans te sentir, c'est ça mon souci. Alain Barracuda. Te regarder sans te toucher, c'est ça mon problème. Te regarder sans te sentir, c'est ça mon souci. Alain Barracuda.
Solo nanga epelisa.
Okay bwana, kama nilivyokuambia bwana, mziki ni mziki. Kama nilivyokuambia, make sure umesubscribe, umelike na kucomment ili wa kwanza kuenjoy kutoka Kasaco TV. Eh bwana, kama unavyoona hii ndio timu ya Arc-en-Ciel ambayo niliwahi kuisikia sikia na niliwahi kushuhudia zamani show zao, lakini sikuwahi kuona live kama hivi ninavyoona hapa. Nasikia mziki mnono sana. Hebu ngoja tujue kitu chochote kutoka kwao. Kiongozi size.
Salama salama kaka.
Kwema kaka.
Ndio kaka.
Harakati ya ndai.
Kama kawa.
Nakuona.
Unyama sana. Karibu.
Gita hii mzee wangu.
Gita eh? Ndio, niambie.
Sawa, kuna wanaokutazama sasa hivi pengine wangetamani wajue majina yako.
Ya, naitwa Speed Booster La Pulga. Ya, hayo ndo majina yangu. Naitwa Speed Booster, ukitaka niite La Pulga. Au sio?
La Pulga ndo kiongozi hapa.
Ya, ndo kiongozi wa bendi ya Arc-en-Ciel.
Labda kuna chochote ambacho unaweza kutufahamisha sisi wana Kasaco na fans zetu tujue chochote kile kutoka kwako.
Asante sana. Niseme Arc-en-Ciel ipo kwenye maandalizi makubwa sana. Lakini pia tumebahatika kupata wanamuziki wetu ambao walikuwa wanafanyia kazi nyumbani kwetu. Hapa tuna mwanamuziki mwenzangu kutoka Kinshasa anaitwa Afande. Afande amefika kwa ajili ya maandalizi na baada ya maandalizi atarudi. Lakini pia kuna mwingine ametoka Nairobi anaitwa Kero. Ya, lakini pia kuna mwingine ametoka Dar es Salaam anaitwa Pepino Manda. Ya, kuna Julien Bass pia naye tumemwalika kutoka Kongo kwa ajili ya maandalizi makubwa sana ambayo atakuwa tarehe 21 mwezi wa 10 mwezi ujao.
Mbona maandalizi makubwa sana mzee wangu, kulikoni?
Ya, ni sisi ni live band na live band lazima twende kwa kufanya kitu ukweli, na sisi tunaona hapa hajawa makubwa. Nafikiri tutahitaji tena mje siku nyingine mtakutana makubwa zaidi ya haya. So unaona hapa kuna gita tu tunafanya gita kavukavu, lakini baadaye utaona gita zote zimeenea nini madancers. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi makubwa sana na show hiyo. Ya
Labda vitu gani ambavyo mnazingatia kabla hamjaingia stejini?
Tunazingatia kwanza muda, discipline, muonekano ule, muonekano wa kisanii. Ya, kama unavyotuona hapa tuko kwenye muonekano wa mazoezi, lakini pia kuna muonekano wa staging, lakini pia ni sauti, melody na kazi, utunzi ule wa maneno kwa. Ya.
Wanasemaga wazee wa zamani au wapiga hivi vyombo ni adimu sana kuingia studio kutoa nyimbo.
Sio kweli, sio kweli. Uadimu wa kutoa nyimbo kwa sasa hivi ni kulingana na sponsorship zinakuwa ni ndogo. Ya, lakini endapo sehemu ambapo kuna sponsorship wanaingia kila siku.
Labda kitu gani ambacho kimewahamasisha nyinyi mjikite sana huku kwenye mziki huu, na ingawa mnaona kabisa mziki umebadilika sasa hivi?
Ya, sisi kuendelea kujikita ni kutetea kwanza. Unajua hata kama tunaweza tukafanya international songs na bongo flavor na afro, lakini pia lazima tusimame kama kutangaza mziki wa nyumbani, kutangaza kacha ya nyumbani. Kacha yetu sisi ni kupiga ndombolo na rumba, yani sebene zile ambazo huku zinaitwa sebene, lakini kwa kwetu tunaziita ni ndombolo na rumba, ambao ni mziki wa taratibu wa kizee. Ya.
Labda kwa muonekano sasa wa usanii wa siku hizi, labda unaona kitu gani ambacho hawazingatii ndio maana vijana hawaendi viral sana kama wa zamani?
Kitu ambacho hawazingatii kwanza, wanavamia fani. Utakutana kijana anaingia kwenye sanaa lakini hajaenda shule, kwa hiyo hajui atamwimbia mtu nini, kwa sababu hata kama tunachezesha lakini pia lazima tuache message. Ya message siku hizi hamna, ili mradi tu kinachezeka basi kinaendana na biti, mtu anaingia. Kwa hiyo wazee wazima au watu wenye heshima zao wanakuwa wanakimbia sana vizazi vipya kimziki kivile. Ya sasa sisi tumeona kwamba tuendelee kupiga mziki ule ule wa asili ambao ndani yake kuna kuchezesha, lakini pia kuna melody, lakini kuna message ambazo zinaweza zikabakia kwenye vichwa vya watu kama mafunzo. Ya.
Kuna watu wametoka Kenya, Dar es Salaam, Kinshasa. Gharama yao imeenda kama shilingi ngapi?
Kwa kweli sponsorship yetu haijaweza kutufafanulia waliongea na afande nini ili kumleta hapa, waliongea na Kero, lakini pia sijaelewa waliongea na huyu, na ni vigumu sana kukitamka hapa, labda mimi naweza nikamsikilia Maya, maana sisi pia kuna watu nyuma yetu ambao wanatusimamia. Yeah.
ARC-EN-CIEL bana ni timu kubwa sana.
Yawe, Yawe, Papa. Yawe moto kela likolo na se. Yawe moto kela bambisi na mai ekotola.
Kasaco TV, we make it happen.